Kabisa mzigo huku juu. Ehe. Huu ni mzigo, weka mpaka hapa kabisa. Ehe. Tuendelee na mizigo. Ehe. Huu ni mzigo. Mhm. Kwa hivyo mzigo mwingine. Ehe, wekelea hapo. Ehe. Huu ni mzigo mwingine. Ehe. Jamaa bado ana mizigo mingi huyu. Ehe. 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 Huu ni mzigo mwingine, hata huo. Ehe. Huu ni mzigo mwingine. Leta mzigo mwingine. Ehe. Huu ni mzigo mwingine. Ehe. Huu pia ni mzigo. Ehe. Jamaa ana nini? Ana mizigo ya kumtosa. Ehe. Huyu mwingine weka. Mwekelea mizigo kabisa. Sasa huyu ana mizigo ya kumtosha. Hapa ni mwenye dhambi, ni mzinzi. Hapa ni mwongo. Sawa? Hapa maisha yake amebeba mizigo, amebeba watu. Watu wamejaa ndani yake. Hapa amebeba chuki. Hapa hakuna hela, ni masikini ya kupindukia. Ana chochote ambacho kinaweza kikaleta uzuri kwa maisha yake. Huyu mtu ana chochote kabisa kizuri ambacho anaweza akajibeba mwenyewe. Sasa analemewa na mizigo yake yote mizito, inamlemea kabisa, inamlemea mizigo, imemkalia mizigo. Sasa anamwendea Yesu, na Yesu ako na mzigo wake tu mdogo sana. Ehe. Sasa huyu jamaa anapokuja kwa Yesu, Yesu anasema njooni kwangu. Jamaa amekuja mizigo yote yake, mizigo ya kila aina, mizigo ya ukoo wao, mizigo ya dhambi, amebeba kimila za kwao, eh? Amebeba maneno ya kwao mazito, mke wake amemkera, watu wamemkera, amebeba wote pale. Jamaa analemewa na mizigo mizito, maisha yake ni mazito, ajielewi mbele, aelewi nyuma, na bado hapo anaumwa, ni mgonjwa, mambo hayaendi kule ndani ya moyo. Sasa kwa sababu ya haya mambo yote ya chuki, uongo, kutokuwa na upendo, kutojali watu kumejaa ndani ya moyo wake. Hivi vitu vyake vyote vinamlemea mpaka anakuwa mweusi, mpaka hata kutembea ni shida, miguu inaenda ikilemewa, maisha yanamlemea. Sasa Yesu anasema wewe ambaye una mizigo mizito, njoo kwangu nami nitakupumzisha. Yesu ako tayari kubeba takataka zako zote. Yesu hawezi akakuacha. Manguo ni machafu yananuka, ako na mambo yote. Amekuja kwa Yesu sasa, maana amesikia sauti. Anapofika kwa Yesu, Yesu naye anamwambia Yesu, naomba mizigo yangu nikuachie. Yesu anamwambia karibu, piga magoti. Anapiga magoti mbele ya Yesu, anaanza kuweka mzigo mbele ya macho ya Yesu. Kila mzigo anaweka chini ya miguu ya Yesu, yote kabisa, weka chini ya miguu yake, miguu yake kabisa, yote kabisa, yote kabisa, yote kabisa, yote kabisa, weka hapo. Alafu anasema, Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimeweka mizigo yangu yote kwako, nimewasamehe wote walionikosea, nimeweka chuki, mawazo mabaya, umasikini, ufukara, Vyote nimeweka.
nimekuja kwako, nimeweka mizigo yangu yote kwako, nimewasamehe walionikosea, nimeweka chuki, mawazo mabaya, umasikini, ufukara, vyote nimeweka. Nisamehe, nitakase, nibebe mizigo yangu yote, niwe huru.
Nisamehe, nitakase, nibebee mizigo yangu yote, niwe huru.
Amen.
Amen.
Naye Yesu anamjibu kwa maandiko. Maandiko yanasema kwamba chukueni nira yangu. Nira ya Yesu ni ipi? Inakaaje? Yesu anamwambia jifunze kwangu, beba nira yangu niliyo laini, na utapata raha nafsini. Huyu mtu anatafuta raha na anataka raha ya ukweli kabisa. Yesu anachukua neno lake, anamkabidhi, anamwambia sasa, nimekubebea kulemewa kwako, nimekubebea yako yote. Sasa na wewe beba nira yangu iliyo laini, nyepesi, uende ukaambie watu wengine maneno yangu, ende ukawaambie na wapenda, ende ukawaambie kuna uzima wa milele, ende ukawaambie wasamee wengine waliowakosea, ende ukawaambie wakifa leo wataingia mbinguni, ende ukawaambie kuna uzima wa milele. Huyu anakabidhiwa nira, jamaa anaondoka mwenye furaha, akiwa na furaha, amebeba neno la Mungu. Kazi yake ni kurukaruka. Sasa anatembea akiambia watu Yesu anaokoa.
Yesu anaokoa, Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu anabariki, Yesu anafungua, Yesu ni mwema, Yesu ni pendo, Yesu ni mkuu, Yesu ni Baba, Yesu ni mkombozi.
Endelea, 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 endelea. Njooni kwake, muokoke.
Njooni kwake, muokoke, nanyi mtapata raha.
Haleluya, amen, amen.
Haleluya!
Makofi mazuri kwake. Mjamaa anaenda kwake, ana mizigo, ana Biblia yake sasa.
Anaenda kuambia watu mambo ya Yesu. Jamaa anaye nyumbani kwa amani akicheka. Alikuja mwenye huzuni, lakini sasa ana smile. Sasa ana raha moyoni mwake. Ndani yake hana mizigo tena. Amesamehewa dhambi. Natangaza kwa jina la Yesu. Na ya leo mizigo mizito yote Yesu anaibeba. Yesu anakuponya. Yesu anakubadilisha. Yesu anakuweka huru. Unawasamehe wote waliokukosea. Maisha yako yabadilike. Nimetangaza katika jina la Yesu, leo Yesu amebeba mizigo yetu.